Wapi huku Shedi?
Hivi unakumbuka
Sofia, hivi ni mara ngapi nakwambia kuhusiana na yule mwanaume?
Umeanza.
So nimeanza.
Hey.
Ni mara ngapi mimi naongea kuhusiana na yule mwanaume? Ina maana mimi ambavyo navifanya kwako si vya thamani. Ina maana yule mwanaume ni wa thamani kuliko mimi, si ndio?
Sijasema hivyo.
Unataka kumaanisha nini sasa?
Yule ana thamani yake na wewe una thamani yako.
Hapana, huwezi kufanisha thamani yangu mimi na yule. Mimi nakugharamikia wewe, unavaa unapendeza, unalala sehemu nzuri, unakula, lakini hauoni kwa kitu. Unakuja unaniingiza mwanaume kwenye nyumba yangu. Nyumba yangu kabisa unamuingiza mwanaume.
Nishakwambia yule sitembei naye Shedi, mbona unashindwa kunielewa?
Sasa ukisema utembee naye unamaanisha nini? Unamaanisha nini, Sofia?
Nimemsaidia tu.
Unamsaidia vipi? Basi sawa, tufanye vitu, nisikilize.
Wewe hujawahi kusaidia mtu.
Basi sawa. Mimi sinajipambana kwa ajili yako. Mimi sina fight kwa ajili yako.
Ndio.
Mimi ninafanya kila kitu kwa ajili yangu.
Ndio.
Yule ni wa thamani.
Sijasema yule ni wa thamani.
Yule mwenyewe haeleweki mbele wala nyuma, kibaka, jambazi.
Nyamaza.
Naomba usinyamazishe.
Hey. Unamhitaji mwanaume mwenzio kibaka wakati hujui anapolala wala anapokaa, kula kwake. Kwa nini unakuwa na roho mbaya Shedi?
Kuna nihusu nini? Kuna nihusu nini mimi kulala kwake, kula kwake? Najua anakula kwa jasho langu mimi, kwa sababu hela yangu mimi, wewe ndio unampelekea yule akale. Au mimi nakosea?
Ni msaada tu nimemsaidia.
Msaada gani? Msaada gani mwanamke na mwanaume? Ni msaada gani?
Lakini Shedi, wewe hujawahi kusaidia mtu. Unakuwa na roho mbaya.
Sofia, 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 mimi sitaki kugombana na wewe. Sihitaji kabisa kugombana, naomba utoke. Sitaki kusikiza chochote kutoka kwako na wala sitaki tuendelee kulumbana. Naomba utoke.
Lakini Shedi, mbona unakuwa hivyo?
Naomba utoke. Naomba utoke.
Mbona unakuwa hivyo sasa?
Na Sofia, naomba utoke.
Sasa nimefanya nini jamani?
Naomba utoke, sitaki maongezi.
Tena na nini Shedi?
Nakuomba uondoke, sitaki matatizo. Usinitafutie matatizo kabisa. Naomba uondoke.
Lakini kwani mimi nimefanya nini?
Na Sofia, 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 sitaki kulumbana na wewe.
Nishakwambia yule mwanaume sitembei naye bado tu mambo yako.
Naomba uondoke.
Uliniahidi zamani
Nakuomba uondoke, sitaki
Aya, sawa, nimeondoka.
kwamba hatutoachana, zile sifa zote ulimweleza nani?
kabisa kukuona. Ondoka.
Kweli ulinifiti na moyoni mwangu liganda we, magonjwa hayaishi, maradhi yatakuja kukutewe. Ona ni kweli yamekufunza mapenzi, na nyote mizima imeondoka. Ulizifata pesa na bezi, ona sasa unaumbuka, penzi umelitoza.
Mpaka saizi umelala. Subiri nitakuonyeshea.
Hivi unakumbuka wewe
Nalalalala tu, ngoja nikukomeshe nikumwagie mimaji hapo.
Naota au? Mbona kama ni
Unalalalala, unalipia kodi hapa?
eh,
Nee.
ah, kumbe kweli.
Kumbe kweli.
Tena vimaji kabisa asubuhi. Hata kuogopa muogope Mungu. Sasa unaniamshaje na maji? Eh? Sasa ungeniambia tu niamke tu kiroho safi mimi ningeamka.
Mgeni akija hapa saizi akuta hujafanya usafi. Wa. Shika nalo fagio. Fagia kachukue dekio udeki na nina njaa unipikie chai.
Hakudeki mimi na wapi na wapi?
Ndio kikao ndani utajua. Na unipikie na chai. Na ukanunulie tafunio. Nipo ndani nimelala.
Eh, wapi?
uko liko na kuombea uishi salama, yana mwisho mwisho, maumivu yana mwisho wake.
Ah, maisha haya mimi siwezi jamani.
Oh, yana mwisho mwisho, maumivu yana mwisho wake.
Dada, kiuno kinauma.
Oh, yana mwisho mwisho, maumivu yana mwisho wake.
Njoo nisaidie, njoo nielekeze basi, mimi sijui kudeki.
Oh.
Nimedeki nyumba nzima kudadeki. Tayari ndo ni mama. Njoo angalie nimemaliza. Dada. Dada.
Kuja.
Ah, njoo angalie mimi nimemaliza.
Nimedeki vizuri. Mbona hujamalizia?
Wapi?
Huko.
Tayari nishamaliza pote.
Na huko nje?
Na huko tena?
Kumbe unamwacha nani?
Ah, dada. Sasa kwa malizie na wewe.
Nini? Umeshiba eh?
Ah. Basi.
Eh, ndo malizie na huko. Afanya haraka, mimi njaa inaniuma. Pike chai.
Haya.
Oh, Simba. Ndo nakula upepo bosi wangu. Ngoja tuje story. Ule kuna kwanza uko fresh mwana. Ngoja nikupe matano.
Kama kawaida.
Yaani kuna siku napita kule nakuta shemeji yangu bwana. Vipi upo naye bwana? Zile safari za beach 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 zile kuogelea, kula hauna.
Yaani Kiwembe, taarifa zako ni umbea umbea tu, yaani umbea umbea tu.
Ndio.
Kwa hiyo umekosa mada sasa hivi unakuja kumzungumzia tena mpenzi wangu. Nini shida? Au kuna jipya ndugu yangu?
Hamna, ila ni demu wako unahudumia, unajua unahudumia, anahudumia na yeye, yaani unahudumia zaidi, afu analiwa. Wewe umekaa haujui, anahudumiwa haujui eh.
Unamaanisha nini kusema hivyo Kiwembe?
Eh?
Na maana mimi demu wangu
Nini?
yaani sijakuelewa bado Kiwembe.
Nini ni hivi? Wewe subiri baadaye nitakuelekeza. Unajua kazi ya kiwembe? Unakata huku na huku. Nikipata nakupa, nakupa.
Sasa Kiwembe, hebu nielezee vizuri kwanza Kiwembe.
Ndio. Eh.
Unajua
Kwanza maokoto tunaokota tunaokota na kupa mastori.
sasa Kiwembe, hapa mimi sina hela.
Ah, basi nitakwambia baadaye. Nitakwambia baadaye, nitakupata baadaye, nitakwambia.
Yana mwisho, mwisho, maumivu yana mwisho wake. Oh, oh, oh.
Dai! We Dai!
Naam dada.
Njoo hapa, mimi nakuita unisikie au? Njoo hapa, muda wote tunaitwa na kaka, tumekuja kukaa hapa.
Kwani kuna nini?
Kuna nini kule unakaa unafanya nini? Na nini unataka kuokota nini? Umeona hizo nguo? Yaani uzifue na zitakate. Umeelewa? Na alafu ule wako dada aje hapa. Eti mama mdogo wako ananifulisha sijui nini na nini. Yaani hizo nguo zitakatishi.
Ah, wewe dada, hivi nguo yote mimi ndo nifue, si ndio?
Da ndo hii kasoro kitongoji. Yaani na hizo ndogo hapo. Anza kwanza hizo. Na ule yaani na kimeza hapo udeki ndani. Sio kuja kukaa bure tu hapa.
Lakini mbona wewe huna huruma?
Lakini nini?
Sasa mimi nimemaliza kufagia uwanja wote huu.
Niko na huruma ya mwanangu. Wewe mwanangu.
Lakini wewe dada, mbona huna huruma? Mimi ninafuaje sasa? Mimi sijanywa hata chai. Sijapumzika. Unanipa tena minguo hapa nifue.
Fua, ukimaliza utakunywa chai utapumzika.
Ah. Da. Sema dada, yaani mzigo wote mimi ndo nifue kweli?
Wewe sikiliza. Hapa yaani hapa unakula bure tu. Haufanyi chochote hapa, utoi hela haufanyi chochote. Maliza kufua utakula, utakaa.
Inaonekana huu ni unyanyasaji wa kijinsia. Sasa mimi kweli nimefagia uwanja wote huu, nimemaliza. Alafu tena ndo nipe minguo. Ah. Mambo gani haya?
Wewe unafua ufui?
Huu utumwa huu.
Eh, utafua ufui?
Ah, sawa, tu mimi nitafua. Ah, nitafanyaje hapa?
Uishi salama yana mwisho, mwisho, maumivu yana mwisho wake. Oh, oh, oh. Yana mwisho, mwisho, maumivu yana mwisho wake. Oh, yana mwisho, Maumivu yana mwisho wake. Oh, oh, oh. Haya
Bora nimekukuta hivi. Vipi mpenzi wangu, nakupiga simu upatikani, unafanya kazi gani? Eh?
Nipo busy.
Nini? Upo busy kwa mimi? Mimi hapa nikikucheki unakuwa busy. Sikia yote. Sikia yote dada yako yule.
Kitaratibu sasa.
Sikia.
Ehe.
Yule dada yako yule. Mbona sasa hivi simuelewi yule? Mbona simuelewi yule na yule mara.
Yaani hata mimi mwenyewe hivyo hivyo. Yaani kwanza simpendi.
Niambie.
Hivi unajua simpendi? Ananiboa. Yaani anakula bure pale, afanyi chochote pale.
We. Kwa hiyo inakuwaje kuwaje?
Yaani yule kibenteni cha dada yangu sijui.
Mama, huyu analishwa.
Yaani analishwa, anavalishwa. Yaani hatoi hata shilingi 10 pale. Yaani ananiboa.
Kwa hiyo wewe hujui kama haujui kama ule nani yake, haujui kabisa.
Mimi sijui na mwana sijui mpenzi wake.
Eh? Mimi ndo kiwembe mwenyewe yani nakata nakata. Eh.
Ndo angalau sikukate naye mwenyewe.
Yo, najue sasa bibi yangu.
Mtu wenyewe huna hata hela bibi wangu, bibi wangu.
Haya mapenzi jamani, yamenishinda.
Ni unakaa kaa tu bure tu, unataka kulishwa yani. Unabonyeza bonyeza tu hapa kama umenoa wewe.
Sasa dada hapa
Yaani unaniboa. Kwani sijui hata usiondoke. Sasa unakuja kufanya nini kwetu?
nabadilisha channel.
Unabadilisha channel lete. Shika unabadilisha channel, unabadilisha channel. Na uondoke. Sipendi hata kukuona.
Sasa kwa mimi na shida gani?
Uondoke kwenu, kwani hapa kwenu unatujazia tu nzi hapa.
Ah, nitaondoka.
Uondoke yani hata sasa hivi.
Lakini dada, kwani mimi na shida gani hapa? Kwani nimefanya nini?
Uondoke. Umefanya unakaa hapa, unakaa kaburi kwenu hapa au kwa babako hapa. Usepe. Yaani ungejua sikupendi.
Oh,
Wewe kama mchicha.
Shady Melody.
Mambo zenu jamani.
Kwa vipi?
Vipi mdogo wangu, mbona umenuna? Nikuletea zawadi hizo. Unaweza ukaziangalia.
Zawadi?
Eh.
Umeniletea nguo?
Eh, nimekuletea nguo.
Jamani, du.
Nzuri eh?
Asante sana.
Eh, ukiwa na shida nyingine unaweza ukaniambia, usijali, niambie tu. Haya, mimi nipo ndani maana nimechoka huko. Nimechoka.
Haya, asante sana dada.
Haya.
Yamenishinda kwa nini?
Sasa hapa naanza kuulamba na mimi naanza kupendeza hapa.
Kaza mtoto wa kiume unajilegeza, anza kupendeza sasa hivi. Kuwa na kumwinda na mwenzi.
Oh, nanichukuliaje mimi?
Kaza mtoto.
Kaza kaza na wewe. Unachukulia masiara nini hadi?
Watakufinya.
Oh, oh. Haya mapenzi jamani.
Blaza vipi wewe? Ina maana hujaniona au mpaka ulete gari miguuni mwangu?
Samani kijana, samani sana bwana, samani. Unaonekana una mawazo sana. Hivi unaenda wapi?
Na. Naenda wapi wewe? Hii inahusiana nini sasa?
Samahani, unaonekana sana una mawazo sana. Naweza nikakupa lift hata nikusogeze kidogo bwana. Samahani lakini bwana, samahani sana.
Baridi. Ah, blaza, lakini mimi nilikuwa siji huku, mbona umenileta huku?
Kwanza unaonekana unifahamu, ila mimi nakufahamu sana.
Fahamu kivipi sasa?
Nakufahamu kwa namna nyingi sana. Lengo langu na dhumuni la kukuita hapa ni kutaka kukukanya.
Sasa unanikanya vipi blaza?
Kuna mwanadada ambaye anaitwa Sofia.
Sofia.
Nampenda sana. Sofia mimi ni mpenzi wangu na ninamfanyia kila kitu anachokihitaji. Lakini hivi karibuni nimekuja kukukuta wewe unaishi naye.
Ah, ngoja kwanza subiri. Wewe inaonekana wewe ndo Shedi, si ndio?
Mimi ndo Shedi mwenyewe.
Taarifa zako ninazo.
Kama taarifa zangu unazo, naomba ukae mbali na Sofia, nitakufanya kitu kibaya. Sihitaji kurudia tena. Unaweza ukaenda. Sihitaji mazungumzo zaidi.
Lakini Sofia nakupenda.
Lakini za nini? Naomba uondoke, nimeshakukataza, sihitaji nikuone na Sofia.
Mimi sio mpenzi wake ujue.
Haijalishi, ila sihitaji kuona mazoea na Sofia.
Blaza, unanielewa vibaya.
Naomba uondoke. Nimemaliza mimi.
Blaza, mimi laiti ungejua maisha yangu.
Unaweza ukaenda, sihitaji story nyingi. Unaweza ukaenda. Nimemaliza.
Sawa.
Safari njema.
Hivyo nakumbuka wewe ulivyonieleza.
Nimetoka kujua kali naona kizunguzungu. Kaniwekee maji nataka nikaoge.
Unasemaje wewe?
Kaniwekee maji nataka nikaoge.
Kwa hiyo unashindwa kuchota maji na kwenda kupeleka bafuni au?
Kachote hapo kanipelekea nataka nikaoge. Fanya haraka babu basi ukiambiwa.
Kwani
Si uende mara moja kuniwekea maji chooni tu hapo naona shida.
mimi nimekuwa house girl au?
Uwe usijali, uwe usiboi utajua mwenyewe. Fanya haraka basi kaniwekee maji nataka nikaoge. Mimi naongea naangalia TV.
Babu mimi siendi bwana.
Naomba kwanza hivi. Kwa hiyo naenda uende.
Kwa hiyo mimi nimekuwa house.
Sasa hivi umekuwa kidume, sauti inapaa juu. Unaenda uendi, nataka jibu moja.
Sasa kwa nini unanipelekesha hivi?
Unaenda uendi? Changamka basi.
Mwisho, mwisho, maumivu yana mwisho wake.
Fanya haraka.
Oh, oh, oh. Yana mwisho, mwisho, maumivu yana mwisho
Maji tayari.
Poa.
wake.
Kaniletee taulo.
Oh, nilikuwa mzuri
Hata ule usikachukue pale au?
Wewe kaniletee.
kwenye kuliwaza, usiku mchana shuka na chakaza, mwenzangu hilo wala hukuwaza, pesa mbele ndo uliweka wewe, au kosa langu kubwa. Oh, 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 oh.
Mambo
Kwa vipi?
Haya mapenzi jamani,
safi. Mara umeendelea tena kuvaa hizo nguo hujabadilisha.
Sasa hizi si za kushindia.
Na zile
Sasa hujui kama zile za sikukuu.
za sikukuu wakati nimekununulia uvae, wewe unabadilisha hizo nguo. Sio kila siku unavaa hivyo hivyo. Wewe unaweza tunabadilisha nguo.
Sasa si bado hizi hazijachafuka.
Baada nini?
Wewe ni kabisa safi.
Hata kama unabadilisha, unaoga, unavaa nguo zingine, unaonekana upo smart. Sio kila siku mtu akija anakuona na hizo nguo. Sitaki. Sawa? Wewe unabadilisha nguo.
Basi sawa, na shida, kesho nabadilisha. Lakini bado hajachafuka huko.
Badilisha hivyo hivyo, nataka paka iwe nyeusi.
Hamna basi. Haina shida, nabadilisha.
Eh.
Alafu unamjua Shedi?
Shedi? Namjua, kafanyaje?
Mimi hata sielewi nianzie wapi. Huku sielewi, huku sielewi. Sasa Shedi mimi kanitishia ujue maisha kule.
Kakutishia maisha?
Yaani mpaka yaani nashindwa mpaka kuelewa.
Kakwambiaje?
Yaani amenitishia mpaka naogopa. Tena Sofia, sijui na nini? Kwani wewe mpenzi wangu au? Ulimwambia mimi mpenzi wako?
Hapana.
Sasa kwa nini anaongea vitu kama vile? Nakwambia angekuwa na silaha au angekuwa na bunduki, usingeniona hapa. Akia nani mimi nakwambia?
Wewe mwoga.
Sasa mwoga vipi? Yule inaonekana na hasira yule.
Acha uoga, achana naye bwana, asikuumize kichwa.
Ah, siulize kitu amenitishia, ameniambia asinione tena nikiwa na wewe popote pale.
Unaogopa?
Sasa wewe kwa nini siogope? Mimi si binadamu.
Achana naye bwana yule.
Ah, unajua mimi yani mpaka sasa hivi
Usijali bana, achana naye.
mpaka sielewi. Yaani unakuta mtu kabisa mimi natishwa maisha si huku si kule.
Achana naye bana.
Usijali wala nini.
Umekula kwanza?
Ah, ninywe chai tu. Sijanywa.
Kwa nini?
Kitafuna hakuna.
Hamna vitafunio, si nimeacha hela.
Sasa si bado hajaleta. Sasa si ninyeshe na wewe.
Nikunyweshe. Haya.
Ya moto bana.
Si unapuliza?
Tulia. Tulia nakunywa mwenyewe.
Hakuna.
Tamu.
Hapo nimeweka sukari nyingi. Maana na nimepaga kimwili kinene hicho. Wewe tulia utapasuka shauri yako.
Ndio vizuri. Ndio naamka sasa hivi. Mbona hujampa mtoto hela vitafunio? Eh?
Kwani hajaiona kwamba dukani?
Kaniambia hujampa. Kakupa hela vitafunio hajakupa?
Mimi hajanipa.
Umempa hela hujampa?
Kwani na siniliweka ipo pale ameshinda kuchukua?
Ulimwambia?
Kwani mpaka nimwambie, si angechukua mwenyewe basi.
Asa unamwona huyu ni mgeni, atachukuaje kitu bila kumwambia?
Mgeni ana ugeni gani? Kitandani anaweza kulala. Atashindwa kuchukua hela.
Amekupa hela hajakupa?
Hajanipa bana.
Yaani unamwelekeza kila kitu, kumtafutia, kumletea.
Eh. Sasa atafanya kazi gani huyu?
Akati ana miguu, ana mikono, ana macho.
Acha roho mbaya mdogo wangu.
Na kuangalia binadamu gani?
Huyu ni binadamu kama wewe. Ipo siku atakuja kukusaidia huyu.
Kunisaidia na nini? Tena aondoke hapa tu, anajaza nzi basi.
Maneno gani unaongea hivyo?
Aondoke dada.
Aondoki. Wewe ndio utaondoka. Yeye atabaki hapa hapa.
Na vipi kuhusu shemeji?
Habari ya shemeji yako achana nazo.
Sio niachane nazo. Sio vizuri. Yeye basi kama yeye mwanaume kweli aende akatafute. Sasa anavyojikalisha tu hapo. Wewe uende huko nje, upewe hela na bwanako, unakuja unanunulia nguo yeye, unamlisha. Yeye kilema huyo.
Hajakwambia kilema huyo?
Sasa kumbe unamwendekeza.
Wewe muache, hata kama nikimwendekeza, muache, acha roho mbaya. Habari za mume wangu ziache.
Wewe bora kanitafuta.
Alafu wewe heshima sasa hivi imeshuka eh?
Basi mimi si
Nitakuzaba kibao.
Wewe na usile bwana yeye. Nenda huko unakwenda.
Unaenda wapi Blai?
Kimbia, fanya haraka.
Maumivu yana mwisho wake.
Nenda. Changamka.
Tabia mbaya na roho mbaya, mwangalie.
Sio vizuri dada. Uona unamfanyia Shedi vizuri.
Yana mwisho, mwisho.
We muache.
Maumivu yana mwisho wake.
Nilichokuita nakijua Shedi. Umemfuata yule kijana watu, umeenda kumwambia nini?
Unaonekana unamjali sana.
Sio kumjali Shedi. Yule ni binadamu kama wewe na mimi ndio nimemsaidia. Wewe unajua naishi katika nimemtoa kwenye mazingira gani?
Haijalishi umemtoa kwenye mazingira gani. Labda nikwambie kitu Sofia. Mimi ni mtu ambaye nafahamika sana, na kuvaa kwako, kula kwako ni juu yangu. Alafu leo hii unaonekana unatembea na mtu ambaye haeleweki, hana malengo na maisha yake. Unanikosea mimi heshima, yaani unanikosea mimi heshima. Nadhani watu wanaopita barabarani hivi wananionaje mimi au wananifikiriaje mimi kwamba nawekeza sehemu ambayo haina maana, sehemu ambayo haithamini uwepo wangu. Hebu lifikirie mara mbili mbili. Lifikirie mara mbili mbili, napoteza muda wangu.
Mimi saa hii natakiwa niwe sehemu ofisini natengeneza hela kwa ajili yako, sio kuniita sehemu kama hizi.
Sikiza nikwambie Shidi. Yule ni mwanaume kama wewe, sawa? Kwa hiyo sasa yani umemuita eti umeenda na unamtishia maisha yake kwa sababu gani? Yaani hicho ndio kinachoniuma. Kwa nini umtishie maisha yake mwenzako?
Ni kwa sababu nakupenda.
Mapenzi yako hivyo Shidi. Unanipenda kitu gani? Yaani nakwambia hivi, huo wote ni wivu. Nishakwambia sitembei naye, nakupenda wewe peke yako. Kwa nini hutaki kuelewa?
Hivi unajua maana mapenzi, Sofia? Kwa sababu unanidhalilisha mimi. Mimi ndo inaniuma. Mimi ndo nafikia stage nakosa amani, nakosa furaha. Lakini yote ni kwa sababu yako wewe. Hujali kuhusu hilo. Kwani unamtetea eti nimemtishia? Wewe inakuuma? Napambania penzi langu Sofia. Napambania penzi langu mimi.
Nisikize nikwambie, nilichokuitia hapa. Sitaki tena uendelee kumsumbua yule kijana wa watu. Unapambania penzi lako.
Mwenzangu hilo wala hukuwaza, pesa mbele ndo uliweka wewe, hauko salama
Sasa yule kijana ana nini? Anahusiana vipi na haya mapenzi yetu? Eh? Nishakwambia Shidi. Usimhusishe yule kijana wa watu.
mama, ukanifanya mi mjinga,
Muache. Ukiendelea tutagombana.
Okay, sawa.
kutwa uishi kulalama, bado niliwasha
So unamtetea? Mimi nitajua cha kufanya. Haina shida.
Nimeshasema.
gazi.
Tena ukimuona muogope.
Gonjwa gani lo limenikuta, mashemeji wana kazi.
Nimekuelewa. Nitajua mimi cha kufanya.
Hili gonjwa langu mbona watajuta, mkwe anajua kama mwanae tayari kashazingua, ne kama jipu katumbua, talaka tatu naruhusu wechukua, we mbaya.
Nimfanye nini huyu kijana? Mbona nataka kuumiza kichwa changu? Ila okay. Nitajua cha kufanya. Lazima nipambanie penzi langu. Nampenda sana.
Penzi umelitosa baharini boya, hakuna nazama, ila ukoliko na kuombea uishi.
Bam mbe mbe mbe. Ah, ibure. Aida, walikuona wanangu na moja shidi.
Safi bwana Mr. Kiwembe.
Yaani leo nilivyokuona hapa kichwa kimekaa kweli kwa sababu kije mwanangu leo sikia sana kwambia. Nimegundua kumbe yule sister demu wako yule mwana mwenye mirasa mizizi yule. Nikwambie una haujui kama ndo na hapo hapo wewe unatoa hela unampa ye ndo anakula, alafu ukitoa hela ananunuliwa mavazi. Ila hiyo nini, ngoja nikupe siri, yule pale unampangia siku unampiga unamka.
Katika pointi ambayo umeongea Kiwembe, ni hapo kwenye swala la kumpiga. Nilikaa chini nikafikiria, maana nilijaribu pia kuongea na mpenzi wangu, lakini hakutaka kunielewa. Je, unanishauri vipi kwenye swala la kumpiga? Labda unitumie watu wakampige.
Asa hapo mimi sijui hii kiembe mimi nakata masuala ya kupigana siwezi, nitaombokela. Angalia pale mtakati pale kuna masela, haujui kuna masela wauni yao matatu machata nini, mbavu zipo za kutosha, tunakodisha, anapigwa, afu mimi sijua kama kawaida yangu.
Sawa Kiwembe, nataka nikupe kazi moja.
Ndio.
Nenda kaniangalizie hao wauni. Mimi nitatoa kiasi chochote kile ambacho atahitaji. Then wapi hiyo kazi? Mimi pia nitakulipa na wewe.
Ah, bosi huyo kota kumbe. Ah, mimi ndo mambo yangu hayo.
Naokota.
Unajua kazi kazi na dawa bwana.
Basi sawa, basi sawa. Sawa sawa, iende kazi, iende kazi, iende kazi.
Sasa bosi, naokota leo. Naokota leo.
Haya mapenzi jamani,
Ah, shemu wake.
yamenishinda
Ah, poa mzima. Naona siku hizi huonekani umekuwa adimu.
Mi nipo shemu. Pia.
Ah, shemu bwana, na mazungumzo kidogo na wewe. Sisi tunaweza tukapata sehemu tukakaa tukaongea kidogo.
Sawa, mi nipo tu kwa sababu nilikuwa nataka rafiki yangu.
Okay. Basi ningeomba tutafute sehemu hata angalau yenye kivuli, tukae tuongee mawili matatu, then nitakuruhusu uende.
Sawa, hamna shida, mi nina muda wa kutosha.
Ah, basi sawa, tunaweza tukaongozana hivi. Ah, shemeji, Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba nina mazungumzo na wewe. Mazungumzo yangu ni kwa dada yako Sofia ambaye ni mpenzi wangu sasa. Toka kuna mwanaume ambaye mnaishi naye, toka aje yule mwanaume aisee, mapenzi yangu mimi na Sofia hayako sawa, tunalumbana, tunagombana, ni yote sababu ni yule mwanaume pale nyumbani. Na sababu inakuja kwamba sijajua kuwa na mahusiano gani na yeye mpaka sasa hivi, kwa sababu sieni, in short sielewi.
Yaani shemeji, dadangu mimi sijui kapatwa na nini.
Ndio.
Yaani nikikwambia yule mwanaume sijui kamuokota wapi, sijui kampata wapi, kamleta tu tunakaa naye mule ndani. Uliza wewe mtu umemtoa wapi? Anakwambia wewe msaidie mtu. Yaani nikikwambia anamlisha, anamvalisha yeye, kila kitu anafanya yeye. Na anavyokwambia hivi, yaani una chako kwa sababu Sofia hasikii, haambiliki kwa yule mwanaume. Pia shemeji kwako.
Hebu subiri kwanza kidogo Shemu. Unataka kuniambia yani Sofia huyu ambaye namfahamu mimi,
Yaani huyo huyo dadangu mimi hapa, huyo Sofia huyo, yaani kabadilika, yaani si nisemaje, yaani kazama kwenye dimbwi la mapenzi na yule kijana, sijui hata nampa nini na minywele yake ile kama mafungu ya mchicha. Simpendi yule mwanaume. Yaani wewe tufanye hivyo kama unavyoona yeye, na mimi ndo naona hivyo hivyo. Kila siku tunagombana,
Sofia huyu kabisa, Sofia mimi ambaye kila kitu namfanyia mimi.
huyo huyo, yaani huyo huyo, nasikia mbiliki tena, hata jina lako hataki hata kulisikia. Mimi nikisema Shedi tu.
Basi Shemu, nashukuru kwa ujumbe ambao umenipatia, kwa sababu nitaka kuhakikisha kwamba ni kweli kitu ambacho nakiwaza na kitu ambacho nakiona kila siku. Nikushukuru kwa hilo shemeji yangu, na mimi nitajua nini cha kufanya. Nitajua nini cha kufanya.
Ndio hivyo, wewe tu nini tu hangaika tu na mambo yako basi, lakini sasa hivi sijisaka mwana kitu chako shehe. Mimi ngoja niwahi niende kwa rafiki yangu.
Sawa shemu wangu, asante bwana.
Haya, kesho sijui baadaye.
Asante.
Hivyo nakumbuka
Mbona umeniita afu sasa uongee kitu?
Sofia, mara ngapi nakwambia kuhusiana na yule mwanaume pale nyumbani? Umekuwa ni mtu wa kukaidi sana amri yangu. Nilikuelezea jinsi ninavyopambana kwa ajili yako. Napigania maisha yako. Napambana ili mradi upate sehemu nzuri ya kulala, upendeze, lakini malipo yako ni kwenda kumuingiza mwanaume kwenye nyumba ambayo mimi nalipa kodi. Inaniuma Sofia. Kama mwanaume inaniuma, naumia kuona kitu ambacho nakigharamikia, wewe unajaribu kudiriki kwenda na kumpa mwanaume mwingine. Mimi natoa jasho langu, wewe unampa mwanaume mwingine.
Ni nani amekwambia mimi natembea na yule?
Sio nani ameniambia? Ile hali ya wewe kulala na mwanaume kwenye nyumba yangu ni majibu tosha kwamba wewe yule ni mwanaume wako.
Mimi sitembei na yule mwanaume. Na wala sitoki naye.
Sofia, Sofia, unaongea tu kirahisi utoki naye. Je, anaishi wapi kama utoki naye?
Anaishi kwako.
Sasa unataka kuniambiaje kwa nini utoki naye?
Sitembei naye Shedi, nielewe.
Mimi sio chizi kiasi hicho. Sio kwamba nitoe huko maneno nije nikwambie, ni vitu ambavyo naviona kwa macho yangu. Unamnunulia nguo ni hela yangu mimi. Unampa chakula yule ni hela yangu mimi. Kwa nini lakini?
Mimi nishakwambia ache uwe, yaani hapo umeniita hapo kwa sababu tu ni wewe. Pale nakaa na wadogo zangu wawili. Haya, huyo mwanaume yaani kabisa nije na mwanaume pale ndani afu najua nakaa na wadogo zangu. Huo ni wivu.
Sofia, unasema kwamba ni wivu. Unaelewa kama wivu ni kipimo cha mapenzi? Au ashumu wewe ungekuwa unanikuta mimi nipo na mwanamke naishi naye nyumbani, namnunulia nguo, natembea naye barabarani, wewe kama ungelichukuliaje hilo swala nadhani?
Tatizo lako nini kwani Shedi? Sikuheshimu? Eh? Nakuheshimu, nakupenda, nakujali. Haya, nifanyaje? Sitembei naye yule mwanaume.
Sofia, sio kwamba
Shedi, mbona unashindwa kunielewa? Nishakwambia yule mwanaume sitembei naye. Hakuna mwanaume ninayempenda mwingine zaidi yako.
Nakupenda wewe peke yako.
Mimi kutoa kujishusha kiwa nawe, wewe kutoa
Kwa nini unanifanyia hivyo kama unanipenda mimi peke yangu?
Huo ni wivu.
kujibetisha kwa mapedeshi
Kwa nini yule? Kwa nini yule? Kwa nini yule?
Nishakwambia sitembei naye, nielewe.
na mimi sikuizishi
Maana naona hapo usinitia. Mimi nakutaka.
au
Sofia, hebu kaa kwanza.
nimechoka,
Kwa ina maana mimi naongea hayana maana, si ndio?
Nishakwambia sitembei naye, unaendelea kuning'ang'ania.
fikra nimechoshwa na hizo skendo zako kitaani naambiwa, na hivyo picha vyako kutwa nzima natumiwa, kauli inaniuma nkisikia napigiwa, nakosa hata nguvu ya kukwambia haya mapenzi jamani, yamenishinda kwa nini? Kutwa kuumizwa ni mimi. Haya mapenzi. Hivyo nakumbuka wewe ulivyoniahidi zamani.
Vipi hapo?
Ah, fresh kama utawala kabisa.
Tawala uongo. Unaona ile
Fresh nitamtembezea hapo nang'ata
nang'ata ya hapa sasa hivi.
baridi.
Ah,
Oya, anakuaje ndugu yangu? Mbona umesizi sana ndugu, na tatizo gani imekukuta ndugu yangu?
baridi mwanangu. Toa serenge kibao hapo, sinajua ile.
Kama kitu gani uelewi ndugu yangu? Mbona sikusome ndugu yangu?
Kila asomeki babu, sinajua.
Haya,
Wa, vipi mdogo wetu, mbona kama hivyo? Vipi mdogo wetu?
Fresh ila ina kipengele mwanangu, kuna mchoko nako. Ngoja tukae hapa niwaambie.
Baridi, wa sawa kaa hapo tukusikilize sasa.
sasa mchongo gani huo? Unataka kutuambia mchongo gani huo?
Kuna mshefa mmoja hivi mweupe mweupe hivi anapita na gari yule, amenipa kazi ya nini kutafuta mase, yani kumkanda mtu,
Ya. Mkanda mtu kivipi babu, mbona tukuelewi mwanangu?
yani nini kumpiga, yani kumpiga mpaka umi.
Sisi mchizi hela tu yani, kani mchizi kafanyaje kazingua nini huko?
Yani yule jamaa yule amechukua demu wa ule mshikaji nini anamgongea. Kwa hiyo tunampiga, tunamfundisha adabu, alafu tunamwambia bosi, yani kama tayari tunakula mshiko baba, yani
Usio unatuzingua, unajua tunaenda kula mambo yetu unatuzingua ndugu yangu, mishindo ipo.
Ujue.
kuzengua mimi sizingui, yani kazi inamalizika. Ana miela
Baridi, baridi, baridi.
Wewe hapo vipi hapo?
Ni ngapi ipo?
Hapo vipi?
Ni ngapi? Ni ngapi?
hapa kama 500,000 hivi, mimi wewe mbili na wewe moja moja, mimi nachukua tatu.
Unaona usizingue sasa hapo.
Au sio? Oa usizingue ujue oa.
Mimi nazingua vipi?
Usizingue.
Ujue.
Kwani hamjui?
Oa.
Usizingue hapo.
Hamjui?
Sikiliza babu oa. Sikiliza, sikiliza. Ujue toka asubuhi sisi tupa tuelewe afu tunaletea habari zako ujue.
Hamna, kwani mimi sijui? Mimi najua kama mwelewa na kulima nikawafuata wanangu tutampiga.
Basi anaisha vipi?
Basi
Tuondoke.
Sasa vipi?
yani
Hivyo nakumbuka wewe ulivyoniahidi zamani kwamba hatutoachana.
huyo hapa, huyo hapa, huyo hapa, huyo hapa.
Wawe mbaya penzi umelitosa baharini, boya hakuna nazama, ila uko liko na kuombea uishi salama. Yana mwisho mwisho, maumivu yana mwisho wake. Oh, yana mwisho mwisho, maumivu yana mwisho wake. Oh, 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 oh. Haya mapenzi jamani, yamenishinda kwani.
Wewe
Pia
unaniumiza ujue.
Shedi Melody.
Wewe ya moto bwana.
Vumilia. Sasa ponaje?
Usitumie nguvu sasa.
Ndio upone haraka.
Ulipigwa eh? Ulipigwa sana?
Kidogo hapo hapa hapa naumia. Wewe mbona unatumia nguvu hivyo?
Au wenyewe.
Eh.
Taratibu basi baby.
Hizi nywele alikuvuta eh?
Pole.
Hizi nywele alikuvuta.
Pole.
Wamenyonyoa huko.
Sasa mbona maji ya moto hayo?
Sasa yakiwa baridi utapona.
Uweke taratibu sasa.
Haya, naweka pole pole.
Taratibu. Ukizidi.
Wewe naye kimya. Yako anakushinda, wenzako wanavalia. Pole mwaya.
Jikaze, yeye aliyataka yote, usijilize lize kama paka hapo watoto zake.
Naumia bwana.
Naumia, umezidi, asingekukuta yote haya.
Pole mwaya.
Utamu tena angekuongeza angekupasua hata kichwa.
Pole mwaya, utapona eh.
Sawa. Taratibu sasa hapo.
Wangekupasua ili bichwa.
Wewe naye mbona unamwambia mwenzako maneno hayo?
Kayataka.
Mimi nataka mimi nimevamia.
Ubonda. Sikio hata angekukata. Hao walikopo sio wauni, wangekukata hata masikio haya.
Achana naye huyu hana akili.
Wewe nini mbona roho mbaya?
Wewe kama pamekushinda hapa toka nenda zako huko.
Ndio, wangekuua kabisa.
Chaki.
Basi mguu tayari, mkono huwa unyoki.
Ah, lete sehemu nyingine. Pole jamani.
Umepinda mfupa.
Pole mwaya. Utapona eh.
Haya, fanya hivi. Kidogo kidogo sasa, usifanye kwa nguvu. Si unaona? Si unaona sasa hivi unaenda?
Pole.
Afadhali hapo.
Haya, fanya. Si unaona sasa hivi unanyoka nyoka.
Na jioni tena nikikukanda.
Sema maji ya moto.
Unapona. Sawa.
Asante.
Haya, ukimaliza hapa nenda kaoge.
Naenda kulala kabisa.
Hivyo nakumbuka wewe ulivyoniahidi zamani kwamba hatutoachana, zile sifa zote ulimweleza nani? Kweli ulinifiti na moyoni mwangu liganda we, magonjwa hayaishi, maradhi yatakuja kukutewe. Ona ni kweli yamekufunza.
Sofia, unadiriki kunipiga?
Wewe ni mjinga.
Sofia, mimi ni mjinga?
Ulichokifanya unakijua. Kwa nini umempiga yule mkaka watu?
Nimempiga ndiyo, na yote ni kwa sababu yako wewe. Wewe ndo chanzo, wewe ndo sababu ya mimi kupigania wewe. Siwezi kuona mtu anapoteza kitu ambacho nakipenda mbele ya macho yangu na mimi nikae tu nitulie.
Uliyempiga hana kosa. Mwenye kosa ni mimi. Bora ungekuja kunipiga mimi. Kwa nini unampiga kijana watu? Hana kosa lolote.
Kwa hiyo unanifanya mimi ni kama mtoto ambaye unaweza kunidanganya, ukanifanya yani ukafanya vitu ambavyo unaviweza wewe. Hapana Sofia, hapana, huwezi kunidanganya kiasi hicho, kwa sababu mimi ndio nilikuwa nikikuhangaikia wewe, na mimi nimeongea naye sana, lakini ulikuwa busy na yule mwanaume, nikanyamaza. Leo hii nilitegemea umeniita hapa guest, huenda labda itakuwa umesharudisha fahamu zako, labda unakuja unaniambia maneno mazuri kwamba mpenzi wangu, naomba unisamehe kwa yote. Unanipiga, unanitukana na bado unaendelea kunilalamikia mimi kwamba nimekosea. Mimi kweli Sofia, nadhani unachokifanya ni stahili kabisa? Mimi ambaye nilikuwa nakugharamikia wewe, leo hii nimekuwa mbaya kwako wewe.
Kaa kimya wewe. Umempiga kijana wa watu. Haya sasa umemuumiza. Ungemuua. Unajua alipotokea? Wazazi wake unawajua? Sasa nisikize nikwambie, kuanzia leo mimi na wewe basi.
Nielewa?
Unasemaje Sofia?
Sitaki unipigie simu, usinitumie meseji, usinitafute, usinijue nisikujue.
Sofia, sijakusikia vizuri. Unasema mimi na wewe basi.
Basi. Nahisi utakuwa umenielewa.
Kisa ni yule kigaragosi wako kule nyumbani.
Usimwite kikaragosi. Nishakwambia sitembei naye. Unataka ujue ukweli? Nakuuliza.
Ukweli mimi naujua, ndio maana kutwa mimi nakaa naye na kulalamikia kitu jambo moja.
Ukweli hujui.
Kwa nini ukweli siujui?
Hujui.
Na ukweli gani ambao unaujua unauficha, ambao hutaki hata kuniambia mimi na hutaki hata kunishirikisha mimi?
Unataka ujue ukweli?
Nahitaji kujua ukweli, ndio maana niko hapa leo hii.
Ukweli ni kwamba
Niachie! Msaada! Niachie! Nini? Niachie!
Maumivu yana mwisho wake. Oh, yana mwisho, mwisho.
Msaada jamani! Msaada huku!
Oh.
Msaada! Mimi kunaumia jamani!
Pole. Uko salama lakini? Simama basi. Pole. Hajakubaka? Na hujaumia popote?
Sijaumia.
Pole sana.
Asante.
Ulikuwa unaenda wapi?
Huku.
Basi sawa, ngoja nikusindikize au?
Huo ndio ukweli.
Alikusaidia wakati unataka kubakwa. Yote kwa nini ulinificha na hukutaka kuniweka wazi? Kwa sababu gani umenificha na kuniweza kunifumbia fumbia yote mambo yote ambayo yanaendelea?
Kwa sababu wewe una wivu. Kila nikitaka kukwambia ukweli hunipi nafasi. Kazi yako ni kunisema kila siku. Ndio hivyo nilivyokuambia. Kwa hiyo mimi naondoka, nishakwambia usinipige simu. Usinitumie message.
Yamenishinda kwa nini? Utakumizwa ni
Lai. Lai, njoo.
Okay, nakuja. Vipi?
Njoo. Sasa mbona mkuja na remote?
Vipi kwani kuna shida gani?
Twende.
Msubiri bana, twende wapi sasa?
Twende huko.
Twende wapi sasa?
Twende bana.
Wapi?
Twende huku. Twende huku.
Lakini mbona sikuelewi, muongea basi ueleweke bana. Twende huku, twende huku, twende wapi?
Mimi nataka.
Unataka nini?
Hujaelewa. Twende bana.
Haya mapenzi jamani, yamenishinda kwa nini?
Wao ni kama mabondeni huku shambani. Kuna upepo mzuri tu.
Unapapenda?
Eh, ndio nimepapenda.
Nimeona ni sehemu nzuri ambayo inatufaa na hiki ambacho naenda kukiongea ni kitu ambacho kimetoka moyoni.
Vipi kuhusu kuachana na dada?
Ya. Ni sista yako kwamba nimeona bora tu niachane naye aendelee na yule mwanaume na mimi, lakini yote kwa yote kuna jambo nataka nikuombe, lakini pia hivyo utanisamehe kama itakuwa nimekukwaza Au pia unaweza kama utakuwa umenipiga.
Jambo gani hilo?
Kiukweli wewe ni mwanamke mzuri sana. Wewe ni mwanamke ambaye una uwezo kumvutia mwanaume yeyote yule ambaye anaweza. Mwanamke ambaye ni mcheshi, unaishi na watu vizuri. Hata mimi nimepokea kama shemeji yako. Lakini leo naomba tu nikwambie.
Ni kweli kweli gani?
Kiukweli shemeji, mimi nimetokea kukupenda. Yeah. Nimetokea kukupenda sana sana.
Lakini kumbuka yule ni dada yangu.
Elewa kwamba ni sister yako yule, lakini nadhani mwenyewe unaona matukio ambayo ananifanyia na mambo ambayo anaendelea kuyafanya mpaka sasa hivi, maana sio kwamba ameacha, mpaka sasa hivi anaendelea. Kwani muona haina haja kuendelea na mtu ambaye ni msaliti, ambaye anaendelea kuumiza moyo wangu, na mimi pia nahitaji faraja.
Na akijua kwamba mimi ndo nataka wewe.
Haijalishi, mbona mimi nimejua kwamba na mwanaume.
Ni wewe sasa, mimi ataniweka kwenye wakati gani?
Hata akifahamu, mimi naamini hawezi akakupiga akakuumiza. Kuhusu kwa kukaa, nadhani mimi ndo nimemtafutia kile chumba dada yako, na mimi ndo ambaye nalipa kodi. Hata akikufukuza naweza nikapea kutafutia chumba cha kukaa.
Labda hivyo, lakini kwa sasa hivi unajua kabisa kama kile chumba anakiendeleza yeye mwenyewe.
Ya, ni kweli. Kama niliweza wewe kumpangia chumba na kumfanyia kila anachohitaji, hata wewe pia anaweza kufanyia hivyo. Na kuahidi hilo.
Sawa basi, sina shida. Nimekubali.
Unikubalia kweli? Kweli? Nafurahi kusikia wewe. Nakupenda.
Sawa, nakupenda pia.
Hivyo nakumbuka wewe ulivyoniahidi zamani kwamba hatutoachana, zile sifa zote ulimweleza nani? Kweli ulinifi. Oh, oh, oh. Hivyo nakumbuka wewe ulivyoniahidi zamani.
Blai. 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 Njoo mara moja.
Kuna nini?
Kaa. Vipi?
Safi.
Nimekuita hapa. Mimi mwenzako, yaani hata sijielewi.
Una shida gani?
Nimekunywa maji hapo nimeshangaa
Kichefuchefu, nimeenda kutapika na miezi miwili sijaenda siku zangu, kwa hiyo hiyo itakuwa ni mimba.
Na mimba au? Una uhakika gani kama una mimba?
Sijaenda siku zangu natapika, yani sijielewelewi yani. Kwa hiyo hiyo bila shaka itakuwa ni mimba.
Hiyo mimba itakuwa ya nani sasa?
Sasa itakuwa ya nani mwingine zaidi yako? Mimba ya kwako, lakini sio mbaya. Mimi naenjoy kuwa na mimba yako.
Sasa kuwa na mimba yangu mimi sina chochote, sina hili wala lile. Sasa huyo mtoto hata kizaliwa na mimi nitamlisha nini?
Hivyo hivyo utamlea. Sasa umekasirika nini?
Ni mapema bwana.
Ndio ishatokea sasa, nifanyaje?
Okay, sawa. Hamna shida.
Sasa umenuna nini?
Ah,
Furahi basi.
nataka nifurahi.
Hivyo nakumbuka wewe ulivyoniahidi zamani kwamba hatutoachana, zile sifa zote ulimweleza nani?
Kweli ulinifiti na moyoni mwangu liganda we, magonjwa hayaishi, maradhi yatakuja kukutewe. Ona ni kweli yamekufunza mapenzi, na nyote mizima imeondoka. Ulizifata pesa na bezi, ona sasa unaumbuka. Penzi umelitosa baharini, boya hakuna nazama, ila uko liko na kuombea uishi salama. Yana mwisho mwisho, maumivu yana mwisho wake. Oh, oh, oh. Yana mwisho mwisho, maumivu yana mwisho wake. Oh, oh, oh. Nilikuwa mzuri kwenye kuliwaza, usiku mchana shuka na chakaza, mwenzangu hilo wala hukuwaza, pesa mbele ndo uliweka wewe.
Kuchi kuchi hota hey, tu musko pra hey, kuku kuchi kuchi hota kuchi kuchi hota hey. Alafu nakuja kama shirikani, niambie mpenzi wangu, mimi nimesikia wito wako mama la mama. Nilipita sehemu hiyo kukuleta bonge la zawadi eh,
Mbona umechelewa?
si ndio? Hiyo zawadi iliyokwenda kuchukulia eh.
Zawadi gani?
La surprise baby. Hii hapa inaitwa uwaridi eh.
Kampeleke bibi yako.
Ah, kwa mimi nikampeleke bibi yangu kwani nini?
Mimi hapa sijakuita uje kwa mpenzi wako, sijui uje kufanya nini, uje kujiumbisha, sijui kuchikuchi, sijui kujifanyaje.
Eh, eh. Kwa hiyo niimbe nyimbo ya Chino eh,
Nilichokuja hapa mambo yako, sitaki mazoea na wewe, na ukiniona kaa mbali na mimi. Wewe sijamaliza kuongea kwa sababu mimi siwezi kuwa na mwanaume asiokuwa na hela.
eh.
Siwezi kuwa na mwanaume cha umbea.
Ah.
Na kaa na mwanaume au kama shoga yangu tunapiga umbea. Sasa kwa taarifa yako, siwezi na wewe.
Ah, ila shakujua wewe si unapenda kuigiza mwanamke, kwa unaniigizia.
Wewe niache.
Ukwaje?
Naigiza mimi naigiza hapa.
Ah,
Sitaki mazoea na wewe kuanzia yani sasa hivi hapa navyoongea.
ah.
Mwanaume mbea kama nini?
Ah, kwa hiyo hujui kama nakupenda.
Oh, oh, Shady Melody. Oh, oh, haya mapenzi.
Kwa nini kila siku napenda tukutane hapa hutaki tuende kwa?
Ukweli mimi sina kwao, naishi kwa baba na mama.
Ah, kumbe.
Ndio.
Sasa niko bado naambia ndo maana. Sikujua.
Sio kwamba nimeshindwa kupeleka nyumbani, ila tu kuna mambo fulani hivi yakikaa sawa nitakupeleka nyumbani.
Ah, nikajua itakuwa haina shida tu kunipeleka nyumbani, naenda kunitambulisha, sasa anajua.
Ni kweli, lakini kama nilivyosema awali kwamba kuna mambo ambayo yakikaa sawa nitakupeleka nyumbani. Si unajua mimi nakupenda sana
Unanipenda kweli?
sana
Asilimia ngapi?
zote.
Eh, si dada yangu alifeli wapi? Najua na enjoy.
Okay.
Kipindi kichache lakini na enjoy sana.
Bahati pia pamoja kukuita hapa, sijui kama itakuwa ni taarifa mbaya kwako, lakini ndio hivyo, yani haina budi, sina budi kufanya kitu kama hicho. Taarifa zenyewe ni kwamba inabidi mimi nirudi chuo.
Jamani.
Yeah. Yaani hiyo ni lazima nirudi chuo niweze kumaliza kabisa masomo yangu. Sina budi kurudi.
Mimi nitabaki na nani?
Najua itakuwa ngumu sana kuzoea, lakini haina budi.
Mimi nitakumisi muda mchache hivyo afu naondoka.
Naelewa, lakini sitokaa sana, miezi 6 tu sio mingi.
Unaniambia utakuwa na mpenzi kweli?
Sitokuwa na mpenzi kweli. Mimi ni promise kama hautakuwa na mwanaume
Mimi nitakusubiria mpaka urudi.
kweli. Nakupenda
Nakupenda pia.
sana. Kwanza nimefurahi sana kwa kunikubalia na kunielewa.
Nimefurahi pia.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Naona kama muda utakuwa umeenda sana. Ningekuruhusu ende nyumbani, nisije ukaulizwa tena, si unajua tena dada yako. Inabidi uende nyumbani, then tuombe Mungu tena, nikirudi nitakuletea kwanza pia zawadi.
Haya mapenzi jamani, yamenishinda kwa nini? Kutwa kuumizwa ni mimi. Haya mapenzi jamani, why, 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 why?
Karibu shoga yangu.
Asante bwana nilivyokuta.
Karibu shoga yangu, nataka naosha vyombo hapo.
Asante bwana nilivyokuta. Haya poa.
Haya kaaga hapa.
Ndio nimepata kukaa. Sio kusimama.
Niambie shoga yangu za huko.
Safi sio hapa.
Mimi niko poa.
Shemeji ya jambo.
Ah, jambo sijui wewe.
Yaani shoga yangu. Nina mazito.
Yapi tena?
Alafu sijui niseme afu na mepesi. Yaani mwenzako. Yaani najuta niliwafanya. Sinamjua yule mkaka nilikuwa tunakaa naye nyumbani pale.
Namjua.
Yaani vitendo nilivyomfanyia vyote najuta. Leo inaniuma nikikwambia hapa nilipo. Alafu isitoshe zaidi nimempenda yule mkaka. Hivi unajua nimempenda?
Ila wewe naye umezidi. Mimi nilikuwa nakwambia. Ila huelewi, nimekwambia mara ngapi shoga yangu?
Shoga yangu, tatizo ni moyo. Nilikuwa simpendagi lakini sasa hivi dada nimepagawa. Hivi unajua nimepagawa? Sielewi nianzie wapi. Yaani natamani kumwambia tena nakupenda lakini naogopa. Namwambiaje, mwambia vipi?
Aya shoga yangu, mimi hapo ndo nakushauri nini tena? Sasa nikakushauri hapo shoga yangu kwa banana. Ila nikwambie kitu cha msingi, wewe mfuate. Tu mwambie nisamee kwa yote.
Dada, naona aibu ninavyokuambia. Hivi vile vitendo vyote nilivyokuwa namfanyia. Hey, yani naona aibu. Hata sasa hivi yenyewe nikiingia ndani nikimkuta kaka kwenye sofa pale, naona aibu hata kumsalimia.
Sasa shoga yangu kafanya nini? Inabidi tu kamwambie, wewe ushampenda?
Na kweli nimempenda hatari.
Eh, wewe nenda tu mwambie atakuelewa. Ukichelewa shoga yangu utakuta mwana si wako.
Hicho ndio nilichokiona hapa shoga yangu. Naenda mama, nikimkuta pale tena kama unavyojua nataka nimtege mpaka aingie kwenye line.
Sasa huku unamwambia shoga yangu mapenzi hayo dada. Usije ukaja kunililia hapa, hapa sina msaada.
Kumwambia lazima ndugu wangu. Sasa mimi nataka niondoke zangu ndugu wangu. Nimekuja tu kukwambia, si unajua ndugu wangu wa uchungu.
Ila kunisikiliza udogo wako uchungu.
Bwana haya, mimi naondoka.
Haya mapenzi jamani,
Hiyo movie nzuri. Eh.
Vipi?
Sijisikii vizuri.
Yaani sitaki kuniambia chochote, hiyo ni mimba.
Naumwa tu malaria, nisikie vibaya dada.
Mimba, hiyo mimba ni ya nani?
Gai,
Naam.
kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani tena?
Nataka nikuombe msamaha.
hivi unakumbuka wewe ulivyoniahidi zamani.
Naomba unisamehe.
Sasa umenikosea nini sasa mpaka uniombe msamaha?
Nimefanya vitu vingi sana Brai kuhusu wewe. Nimekunyanyasa mpaka naona aibu mwenyewe. Naomba nisamehe.
Unajua ubinadamu bwana, huwa tuna tabia ya kusahau, ndio tatizo letu. Endapo kama ukitambua labda nini ambacho unatakiwa kukifanya, lazima utajua na utagundua makosa yako. Sisi binadamu tuko tofauti sana. Unaweza ukaona weza ulikuwa unafanya makosa na naweza nikasema kwamba umeyagundua makosa yako, lakini mimi sioni kama kuna kitu chochote kile ambacho umenifanyia ambacho mimi naweza nikahuzunika wala nikalaumu.
Mimi ndo nilokufanyia na mimi ndo nilotenda, wewe tu nimekutendea. Nimeona nimekosea, naomba nisamehe, samahani kwa chochote nilichokufanyia. Nimekufanyia vingi, ila vyote naomba nisamehe. Nisamehe, nimekaa, nimewaza, nimeona. Yaani upo tofauti na wanaume wengine. Wewe ni kijana ambaye yaani mtu anakufanyia ubaya lakini wewe hutaujali, una flash tu. Alafu kuna kitu kingine nataka nikwambie, kama hutojali,
Kitu gani hicho?
sijui utanielewa,
Kwa nini sikuelewa?
sijui utanifikiriaje.
Okay, unataka kusemaje?
Nataka niseme kwamba mimi nimetokea kukupenda.
Umetokea kufanyaje?
Kukupenda, yaani namaanisha nakupenda.
Penzi umelitosa baharini, boya hakuna nazama,
Brai,
Hmm?
ila uko liko na kuombea uishi salama.
mimi naongea na wewe au nisikia?
Yana mwisho
Mm.
Au kosa langu kuelezea hisia zangu?
mwisho, maumivu yana mwisho wake. Oh,
Nakupenda Brai, nielewe basi, nakupenda.
yana mwisho mwisho, maumivu yana mwisho wake.
Hebu nisikilize. Mimi tayari nishakusikia.
Oh.
Sawa, ndio umenisikia, nataka jibu langu.
Nitakupa jibu sija.
Mimi nataka sasa hivi. Kwani mimi si nimekwambia hapa sasa hivi? Na mimi ndo nataka unijibu hapa hapa. Mimi ndo kama nilivyokuambia, mimi nakupenda.
Ah,
Naomba basi tafadhali nipe jibu zuri.
basi sawa, ngoja kesho nitakwambia.
Unakubali? Ah. Mimi sitaki kesho, nataka sasa hivi hapa.
Leo siko sawa, nitakwambia kesho sawa.
Na vipi, umeshakula tayari?
Hapana, bado sijala.
Basi nikuletee chakula.
Poa, mimi naangalia TV.
Hivi unakumbuka wewe ulivyoniahidi zamani kwamba hatutoachana, zile sifa zote ulimweleza nani? Kweli ulinifiti moyoni mwangu liganda we, magonjwa hayaishi, maradhi yatakuja kukute.
Brai,
Ona
Brai, umeshtuka, pole.
Vipi?
Naona umelala hapo peke yako.
Si ndio sehemu ninayolala?
Mimi nimelala chumbani peke yangu. Twende tukalale wote.
Wewe kuanzia lini mimi nalala?
Twende, dada hayupo.
Uniache bwana.
Twende basi.
Sikiliza nikwambie. Wewe nenda kalale, mimi
Brai, mimi nipo peke yangu ndani, naogopa.
sawa, ogopa ufanyeje mimi.
Twende tukalale wote.
Wewe
Bye. Bye. Twende basi tukalale ndani.
Kwani wewe shida yako nini?
Twende tukalale wote ndani.
Wewe nenda kalale bana.
Bye.
Wewe unajua sasa hivi saa ngapi?
Twende hapo umelala peke yako na mbu, twende ndani.
Kwani siku zote mimi sinalala hapa?
Wewe twende tu leo ndani tukalale wote.
Bana sikiliza sawa. Wewe nenda nakuja.
Wewe twende tu.
Nakuja nenda.
Twende wote. Bye.
Niache.
Twende bana.
Nimekwambiaje?
Please naomba twende. Twende tukalale wote.
Penzi umelitosa baharini, boya hakuna nazama, ila uko liko na kuombea uishi salama.
Sitaki.
Yana mwisho mwisho, maumivu yana mwisho wake. Oh, yana mwisho mwisho, maumivu yana mwisho wake. Oh.
Bye. Bye. Bye.
Mbona nishtua wewe?
Nimekuamsha tu polepole.
Vipi sasa hivi unataka nini?
Twende basi tukalale ndani.
Unasema?
Twende tukalale ndani.
Mimi nimelala bana.
Twende basi.
Twende wapi?
Twende ndani.
Kwani dada leo hayupo?
Hayupo.
Kaenda wapi?
Arudi, sijui kaniambia arudi. Twende basi tukalale ndani.
Shady Melody.
Sawa tu.
Tunaenda.
Oh, oh. Haya mapenzi jamani, yamenishinda kwa nini? Kutwa kumi. Oh, oh, Shady Melody. Oh, oh. Haya mapenzi jamani,
Hebu subiri kwanza. Unajua tumetoka mbali sana mpaka kunifikisha hapa. Unavyoonekana una furaha sana. Nini ambacho kimekufanya wewe unakuwa na furaha kiasi hicho?
Jamani mpenzi, lazima niwe na furaha, nimekuona tena.
Eti.
Nikajua umeshanisahau huko. Ila yani na surprise yako.
Ngoja kusahau mama.
Unajua na surprise?
Ipi tena?
Fumba macho kwanza. Haya, fumbua macho nikuonyeshe surprise. Surprise yako ni hapa. Na mimba wako.
Una mimba yangu?
Eh.
Kivipi?
Sasa mbona una furaha?
Hapana, sio kama sina furaha. Ina miezi mingapi hiyo mimba?
Na miezi 6.
Miezi 6.
Eh.
Sasa kama ni miezi 6, mbona inaonekana kabisa ni mimba ambayo bado haiwezi kufikisha miezi 6?
Babe, jamani, kwa hiyo hutaki mimba au?
Hapana, sijamaanisha hivyo. Lakini lengo langu mimi ni kutaka kujua ukweli kwamba hiyo,
Sasa mbona umebadilika ghafla?
nielewe tu kwanza. Si kwa ubaya. Niambie ukweli kwamba hiyo mimba ni ya nani?
Ni yako.
Hapana, mimi nakataa. Haiwezekani mimi eti niseme miezi 6 na wewe unakuja unaniambia tu mimba na miezi 6 alafu ninavyokuona ni kawaida sana. Sio mimba miezi 6 hiyo.
Ni yako kweli, furahi basi.
Hapana, hapana. Mambo kwanza usinishike. Niambie ukweli. Nataka tuelewane, niambie ukweli.
Mimi nasema lakini usiniache, nakupenda.
Au mwingine ataendelea, ila niambie kwanza ukweli.
Nitasema ila naomba usiniache.
Sawa.
Mimi na ujauzito ndio.
Sawa, nakusikiliza, niambie ukweli. Sawa. Ni wa nani?
Mimi
Miezi 4.
naomba lakini usiniache, nakupenda.
Sasa miezi 4 na mimi miezi 6. Kwa nini unaniambia mimba ni yangu? Mimba unasema ina miezi 4 na mimi ni miezi 6. Kunaingiana vipi kuna kuniambia kwamba mimba ni yangu?
Kwa sababu sitaki kukupoteza.
Nisikilize sasa, nisikilize. Hiyo mimba itakuwa ina mtu wake. Naomba umfuate huyo mtu ambaye mwenye mimba.
Haina Shedi, Shedi usiniache, haina.
Hapana. Naomba uniache. Naomba uniache.
Hamna mtu.
Usiniache Shedi.
Naomba uniache.
Usiniache tu. Mimi nimeshasema, nimesema tu ya kwako.
Tafuta mwenye hiyo mimba, mtafute mwenye hiyo mimba, then utaanza naye maisha.
Kuumizwa ni
Mimi naomba uniache.
Shedi, usiniache
mimi,
Naomba uniache.
Shedi.
haya mapenzi jamani.
Naomba uniache. Naomba uniache. Naomba uniache.
So I'm talking to you, bado pia unaondoka.
Naomba.
Every day you blame me kwamba nimechange a lot, but you know what? You are the one who umechange. And I don't know you anymore. Umechange a lot, unitrust. Everything that I say it's a lie to you. Sawa, you don't pay ongea na wewe. I'm leaving.
Maumivu, maumivu gani hayo kutokunipanda kichwani hivyo? Wewe ni binadamu au jini hivyo? Mi sikuelewi wewe, sikuelewi wewe, maana mimi kutoka kujishusha kiwa nawe, wewe kuto kujibebisha kwa mapedeshe, au labda nifupe riziki, au labda mimi sikuridhishi, au. Ewe Allah, Mungu kanipa nilichomwomba, mashallah, raha ona wala asishiriki huu wala limenichoma nala nalala, jamani raha takulinda kwa kunuti na ntapigana jihadi, pendo liwe madhubuti, wasingie waganga wapambe viburushuti, wape chai kwenye jagi yetu tamu biskuti, wasitie mchanga penzi letu basi kelika bomba la mbele, apia unipige mabusu, iwachome kweli kweli wenye viherehere, adia wakomea soahusu. Baby zima feni, nimeleta kipepeo ni pepe. Zima feni, nimeleta kipepeo ni pepe. Zima kiyoyozi. Mapenzi haya, nyimbo nzuri ilikuwa namuimbia kipenzi changu, lakini leo hayupo, naisha kulewa. Sema mapenzi da.
Yana mwisho, mwisho, maumivu yana mwisho wake. Oh, yana mwisho, mwisho, maumivu yana mwisho wake. Oh.
Acha tuibaki story, sina jinsi. Haya mapenzi, mapenzi, mapenzi ni mwana ukome katika hii dunia. Haya mapenzi, mapenzi yanatuliza wengi hadi vikongwe, sio ishara tosha. Oh, kwani mapenzi aloyaleta dunia ni nani? Ndo maana siawezi. Oh, mapenzi, mapenzi kidonda cha roho kinachochoma kwa kasi. Oh, mapenzi jama, mapenzi ola, mapenzi ameshinda kwa nini? Mapenzi kila siku mimi. Ai, mapenzi jamani, ai, nimechoka, nimechoka, mi nimechoka kupenda tena nime.
Hivyo nakumbuka wewe ulivyoniahidi zamani kwamba hatutoachana, zile sifa zote ulimweleza nani? Kweli ulinifiti na moyoni mwangu liganda we, magonjwa hayaishi, maradhi yatakuja kukutewe. Ona ni kweli yamekufunza mapenzi, na nyote mizima imeondoka.
Ulizifata pesa na bezi, ona sasa unaumbuka. Penzi umelitosa baharini, boya hakuna nazama, ila uko liko na kuombea uishi salama. Yana mwisho mwisho, maumivu yana mwisho wake. Oh. Yana mwisho mwisho, maumivu yana mwisho wake. Oh, nilikuwa mzuri kwenye kuliwaza, usiku mchana shuka na chakaza, mwenzangu hilo wala hukuwaza, pesa mbele ndo uliweka wewe, haukosa langu kubwa kukupenda wewe mama,